Mdomo akaniambia, mimi nitakudunga dawa na ukufe polepole na watu wasiwahi jua nini nimekuua. Hapo utakaa. Yeah, so ijakuwa rahisi, but nashukuru Mungu sahii ati naweza kaa hapa hivi, ai, sahii niko sawa, but nimeogopa wanaume, nimeogopa.
Uko sawa. Ah, ile time yenye mmeanza kuleta relationship yenyu public, on the public domain, si tunaona a happy couple, Milly is a submissive wife, Doc is a loving husband, muko huku all over, I love you, daddy, mami, wherever.
Yeah.
So all these things, the
Ikianza it was real. Tukianza it was real. On my side it was real, because that is how I take care of someone I love, especially if you're my man.
Care.
That is what I do. And this is the same thing I used to do to my mzungu. So that is real me. So for him, I think he was pretending, kwa sababu ilifika mahali unaona hizi story tu nasikia kwa mtandao ati ah, huyu ako after money, alafu wanasemanga checking background ya mtu ni muhimu sana, right?
Absolutely.
Yeah, so mi sikuenda kudig background ya mtu wangu, mi niliingia tu kimzima mzima, alafu sikuwahi ngoja ni heal from that another relationship.
Other relationship.
And I think Doc is smart. He's very smart. Like ni yule mtu anajua kucheza na brain ya mtu, cause tukikutana naye nilikuwa kwa stress pia, so akanichukua. Ai, mi nikaona msee ni mcaring aje, ananiita mama nini, ni msoft nini, si mi nikafall. Unajua the third week mi nilipelekwa introduction.
Eish.
Yes, kwa wazazi.
Kwa wazazi ni nini?
We kufika mimi nimepikiwa kuku, mama amenipenda, madada za Bia mom, I still love him. Kaniambia, mom, my kids are very supportive. Kaniambia, mom, I understand if you still love him, but be careful. So since mtoto wangu aone Doc Kenya alinifanyia, it has never been the same. And there's so much thing that Doc is not the Doc you people know. Hii kitu hata sijaisema kwa mtandao. So after nimepigwa, mtoto ataki hata tukikula, mtoto anajifungia bedroom. Mi napenda tunakula meza moja. So my kids mahali tu Doc ako, they used to love Doc, but after Doc what did, watoto hataki kumuona. So ikafika time ni mimi tu na Doc tunakaa sitting tunakula. Watoto wakiona tumeenda bedroom ndio wanakuja wana na ex wako alikuwa patient wako, ni nini hizi sielewi, niambie tu.
Wagonjwa wako.
Mpaka natumiwa, naambiwa Milly, wewe utauliwa tu, huyu atakuua. Mi mpaka nilikasirika na kila mtu, yani marafiki wangu wote nilikosana na yes, sababu yake, because I used to protect him a lot, but he never protected me.
Msini advice.
Yeah.
Wow.
Natukanwa mpaka nao ma ex wake, mpaka namletea namba ndio hii. Can you edit a message na ilete mpaka kwa M-Pesa jina ya mtu? Yeah. So ambia mpaka ndio hii namba ya mtu wako amenitukana, hadi ma colleagues wako ndio hizi namba. Ati no, they can't do that. Na anakuwa mkali, na ukiendelea unaweza pigwa kofi ama eda. Ye kwanza anakuwa anapenda kupiga mtu eda.
Looking at the experience of your life, you have been such a strong girl, and of course wewe ni ambitious, like uko tu hivi kutaka ku better your life.
Yeah.
What would you tell a young girl right now mwenye
So hello guys, hello guys. Actually, there's something that is really is trending, and actually hiyo imeniforce niongee, 'cause most relationship nowadays wanga tuna suffer. If kama umeona on TikTok or anywhere in any social media about this lady anaitwa Milly wa Doc. This lady, there's these things that nowadays I always watch is Tuko Family. I mean the Tuko on YouTube. So nimekuwa nikifollow about most of the stories in marriages and all that. And like nowadays wase wengi wanapitia shit ikikuja ni kwa marriages. And I don't know, like inatufunza ama inatu encourage tukae kwa marriage ama inatufunza nini, but if you listen to those things very carefully, like una learn a lot of things. So there's this lady anaitwa Milly wa Doc. Actually amejiua.
And amejiua why? Because he was married to this certain doctor, according to the story yenye nilikuwa nimesikiza. And aside with that, also the families, like unapata most families wanatupatia pressure a lot. Like sometimes unashindwa, guy, is this still my family? Like that lady ame go through rejection from the family, and to come and make it worse, at first when you listen to her story, alikuwa ameolewa na mzungu, mzungu who turned out to be a narcissist. If kama you know about narcissist, tafadhali, if you just have to go and confirm, because those people, they can kill you silently na hata usijue, like they are killing you. You know, when you come across a narcissist, a narcissist is someone that is very toxic, but atakufanya akae like wewe ndio uko toxic. And these people, they make you like you can't live without them. And more so of that, like most of those people who are married to narcissist people, when it comes, it's either a lady who is married or a man who has married a narcissist person. Unajipatanga like ujifeelingi kutoka kwa that relationship. Una get? So this Milly wa Jesus alikuwa ameolewa with a doctor, and this doctor, actually I can call him a narcissist under this like the story yenye alikuwa kwa anapeana. Like this person ikifika to an extent that wewe umemhost na umempatia everything, like umekaa na yeye, and then to an extent inafika like anaanza kukudunga masindano ukufe tu pole pole. Yo bro, that was so bad. And this person, don't forget, yeye ndo ana manage all the family, like watoto wao wote. Una get? When ukijaribu kuangalia under the situation of her background, yeye ndo breadwinner wa familia yao. And to come out think of it, after the parents died, alikuwa rejected kwenda even to bury the family. And now here comes that amekuja ametoka kwa marriage yenye ilikuwa kwa toxic huko hivyo kwa mzungu and all that, of which akisema the mzungu was not bad, but nile like hakuwa anataka atoke na watoto wake and all that and stuff like that. Like it's a story, just go and listen to her akipeana that story. And then here comes ameolewa na daktari, daktari mwenye like alimtreat tu venye alitaka kumtreat. Like ikifika to an extent, instead of even killing someone because you are a doctor, mbona tu usirelease msee atoke tu naende? No, this lady ameka into depression. Yes, she talked it out, aliongea, and people thought like amekuwa sawa, but deep down it's like she's not healed. Like ni hakuwa na watu wa kuongea, so like hakuwa kuongea na hao. Now see where it has led her to the grave. So what I'm trying to imply here is this, like if you are there and you feel like you really, really at the end of it, tafuta, like please just look for someone you can talk to. Sometimes talking helps a lot, because I'm saying like if this person like angepata someone mwenye angekuwa na communicate naye ama someone mwenye angemunderstand under the situation yenye ako nayo, trust you me, hangeacha watoto wake hivyo venye amewaacha. Because now give me this situation or this circumstance, like the kids, who was going to take care of them? Who? Now those kids, it's not like they have a dad, they don't have anyone else to rely on. And even you find like the brother and the sister, they also used to rely on her. Na ndio sasa amejiua. So and najua kuna worst, like most of you who you're looking at me here, like unajipata uko kwa hiyo design, like uko really really depressed. Okay, you know, depression is something that si lazima ukae hivi ati useme, oh, Jesse is depressed. No, that's not like how depression should, like depression, it comes in many, many, many various ways, different ways. Like unajipata tu, you're just thinking, like the first thing you always think about is only committing suicide. Like even when it comes to that an extent, tafadhali just look for someone you talk to, you know. Like we have to be our brothers and sisters keeper. Yo, that thing is so hurting. Like how many youths are we going to lose in the name of depression? How many youths are we going to lose in the name of narcissism? Like this thing is becoming so relevant. Like ni kitu yenye tunaweza zuia, but yo, we don't want to open up. Una get, ukifeel uko down, msee, tafuta tu mtu yoyote. Actually sometimes even like I'll give an example with myself. Me, by the way, you'll find me like, yes, I'm sometimes unakanga, and it's life. Kila mtu anakuaga na stress. No one's life is perfect, even the rich. Just go in there randomly, find someone you don't know, mtu mwenye unajua hata nikimwagia huyu msee, huyu anijui, like hata tutaipatana na yeye tena. Just talk it out, muongele, uongee, uongee. Actually you find like these people that we don't know, these are the people that do listen us.
Unlike these people who knows us, like wataenda tu behind our backs na waanze kutuongelelea. Yo guys, that thing has shocked me. Like it has really pained me. Like just imagining like she was a single mother, watoi wameachwa hivyo. Me personally, mi nimelelewa na single parent. Now I'm in my, like putting myself in her shoes, like what if my mother could have taken such a situation like that, if it get to a certain extent with her own reasons, like ajichukue to life, mimi ningekuwa wapi? Now can you imagine she has like little kids, hao watoto watalelewa na nani? Na the same family lenye limreject, how are we sure that watalea huyo hao watoto? Like guys, sometimes it's good that to be cautious for our own good. It's really hurting, really depressing. Like si fiti. Like hiyo kitu mse, hiyo kitu imeniuma. Like it's really bad. And actually it's like 2 to 3 days I guess niko nasikiza story yake. And like those people, they do encourage a lot of us. And then here she is, amejiua. May her soul rest in peace. Big up to my big champions. And please, if you're in such a situation, just find someone to talk to. Rely on someone. Even if you think like watu wenye wako around you hawataki kukuongelesha, just find someone else that even doesn't know you, but you open up. Okay, so that's all. I love you.